Kwa jina naitwa Geoffrey Kimimba Mwakabende, mimi ni mtaalamu wa maji kwa ujumla, na leo tutazungumzia maji kwa maana ya matibabu ya maji ama kitaalamu tunaita hydrotherapy. Hydrotherapy ni matibabu ambayo yanapatikana kupitia maji na kwa ujumla yanahusisha magonjwa yote yasiyoambukiza, kwa maana tunapozungumzia magonjwa yasiyoambukiza kwa maana ya pressure, tunazungumzia uzito, tunazungumzia kupunguza msongo wa mawazo, tunazungumzia pumu, tunazungumzia mtu aliye paralyze, na tunazungumzia hivi kwamba maji yanatibu. Kwa mtu mwingine anaweza akasema yanatibu kwa namna gani? Labda kwa muda, kwa sababu ni mfupi, nitatoa maelezo kidogo kwamba maji yanatibu kwa sababu magonjwa mengi yanasababishwa kuvamia mwili kutokana na staili ya maisha. Zamani watu walikuwa wanatembea umbali mrefu, walikuwa wanafanya shughuli ngumu za kilimo, walikuwa wanalima, akina mama walikuwa wanatwanga nafaka kwa muda mrefu. Sasa hivi tumekuwa shughuli za tuzifanyi, lakini pia tumekuwa tukitembea kwa muda mfupi sana, tunakaa muda mrefu maofisini, lakini usafiri mwingi tunakuwa tumetumia daladala, tunatumia bodaboda. Kwa hiyo katika mwendelezo wote huu imekuwa imesababisha mtu anapokuwa anaishi na vyakula ambavyo vingi vya kisasa tunavitumia, mafuta yanajaa mwilini ambayo yanaenda kusababisha magonjwa mengi sana, yanaziba ile mirija ambayo sasa yanasababisha magonjwa ya pressure, yanasababisha msongo wa mawazo, lakini pia anasababisha stroke ama kuparalyze. Sasa unapomleta kwenye maji, mtu aliye paralyze anahitaji mishipa yake ifanye kazi. Sasa kwenye maji ndio njia pekee ambayo mtu anaweza kufanya kazi, moyo unaweza kufanya kazi, mishipa yote inaweza kufanya kazi kwa muda mfupi sana, jasho likatoka kila sehemu, ambapo sasa mwili ukaanza kuuisha na ukaanza kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ni njia moja nzuri sana ambayo inaweza ikasaidia, na tunawaomba watu wote ambao wanahitaji, wana matatizo ambao wanahisi pengine kuchoka ama anasikia kama magonjwa niliyokwisha yataja, aje atuone kwa gharama nafuu, tunawapa huduma. Lengo kubwa ni kuona kwamba taifa letu linakuwa na nguvu kazi bora, kwa sababu sasa hivi nguvu kazi imekuwa imepungua sana kutokana na magonjwa kama ambayo nimeyataja, ukiacha yale magonjwa ya kuambukiza. Karibuni sana, watu watupigie kwa namba ya simu 0714 28 72 07. Tupo hapa Kigamboni, lakini pia tunaenda mikoa mbalimbali. Unapokuwa kwenye maji unaweza ukastarehe, ukaenda ukajikunja, ukachuchumaa, ukaruka. Kwa hiyo mwili wako unakuwa kwenye hali nzuri sana. Karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Enoch Mwakajube, ni mhanga wa huu ugonjwa wa stroke. Nilipata ugonjwa huu takriban kama mwaka mmoja na nusu uliopita. Nimejaribu kufanya matibabu mbalimbali ya hospitalini na kuchua. Baada ya hapo, bahati nzuri nikampata mwalimu akaniita, sasa bana, twende kwenye maji. Bahati nzuri nimekuja hapa, nimefanya mazoezi ya kwenye maji, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na mabadiliko nayaona. Naona mabadiliko kwa haraka haraka kiasi, yanaendelea vizuri na imani Mungu atasaidia, hali yangu itarudi kama kawaida.
Na mwanzo ulipokuja ulikuwaje?
Mwanzo nilipokuja, nimekuja bado sija improve zaidi, lakini kwa sasa hivi ninavyozidi kushinda kwenye maji, naona hali yangu inazidi kwenda mbele. Ni hivyo.
Mkono sasa hivi unanyoka kidogo kidogo.
Kwa hali ya mkono unanyoka kidogo kidogo, na hata mguu pia naona kwenye kutembea kasi imeongezeka tofauti na nilivyokuwa mwanzo.
Mwanzo ulikuwa unaweza kusimama dakika ngapi na sasa hivi unaweza kusimama dakika ngapi?
Kusimama kwa tokea mwanzo, kwenye kusimama tu sina shida. Hata tokea mwanzo wakati bado sijakaa, yani sikuwa shida ilikuwa ni kutembea. Lakini kwenye kusimama nilikuwa sina shida.
Sasa hivi unatembea vizuri.
Sasa hivi na hatua zimeongezeka yani.
Hatua zimeongezeka.
Ndio. Mimi na shauri wenzangu ambao nao wamepata changamoto kama ya kwangu, nawakaribisha na wenyewe waje kufanya mazoezi ya viungo hapa kupitia maji, na imani watakaa sawa kama mimi ninavyoendelea, na imani hata wao wakija kujaribu wataona mabadiliko waliokuwepo mwanzo na watakapokuwa wanaendelea na mazoezi ya kuogelea.
Kwa majina naitwa Rashid Pembe, natokea Kisewe.
Nimekuja kwenye changamoto hizi za kiafya kidogo, maana nilikuwa na afya ya changamoto ya kukosa nguvu ya kuinua kitu kwa mikono yangu, nilipata kama tuseme ndio changamoto ya kiafya ilinipata zaidi. Kwa hiyo changamoto hizo nikaambia nije kwenye changamoto ya matibabu kwa njia ya maji. Ndio sasa toka nimefanya changamoto ya matibabu toka kwa njia ya maji, kwa sasa hivi maendeleo yapo kidogo na improve, yani tofauti nilivyokuwa mwanzo, toka mwanzo nilivyokuwa sasa hivi kidogo yani yake inaonekana.
Mwanzo labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua zaidi sasa hivi?
Mwanzo kilichokuwa kinanisumbua mimi ilikuwa ni ganzi mwilini. Matokeo yake nikapata kama nitaka nipate wanasema kiharusi. Kwa hiyo kulingana na changamoto ambayo nilipata toka kiharusi mpaka sasa hizi, mara kwanza nilikuwa siwezi kuvaa kiatu. Kiatu kinanishinda, nikivaa miguu inavimba. Lakini sasa hivi kidogo miguu imeacha ule uvimbaji, unaendelea, sivimbi kama mara kwanza. Maana hali iliyokuwepo kubwa ilikuwa ni ganzi kubwa, lakini ganzi kila siku unavyozidi kufanya mazoezi na miganzi inapungua taratibu. Sio kwamba imeisha, inaendelea kupungua.
Labda unawaeleza nini ambao wanahofia kwamba labda mimi nimeparalyze au mguu kama hivyo na ganzi, alafu mazoezi ya kwenye maji tena?
Aha, yani kwa mazoezi ya kwenye maji mimi nawashauri waje. Hata mimi mwenyewe ni mwoga wa maji, lakini toka nimekuja hapa kwenye maji naona hali yangu ile inazidi kutengemaa. Maana sio kuisha, kutengemaa kidogo. Napata unafuu. Naambia tu waje. Waje, mwalimu yupo, nafundishwa mawili matatu kutoka kila siku, kila siku unapozidi kuja kuyazoea maji, nafikiri na hali yenyewe ile inapungua. Mimi nawashauri tu waje.
Na labda gharama zipoje hapa za matibabu kwa wewe?
Kwa mimi gharama ni nafuu. Maana siwezi nikasema gharama ni kubwa, gharama ni nafuu. Ni mwenyewe ukija gharama ni nafuu tu, tofauti ile kusema usije ukasema kuna hela kubwa, gharama ni nafuu kabisa. Siwezi nikwambia kiwango.